Kubwa, Bwana atupe uamsho. Kwa hiyo nitaenda kumkaribisha Askofu Steven, karibu sana.
Jamani, tumpe Bwana Yesu makofi mengi. Haya, tutoe makofi mengine kwa ajili ya uongozi wa kanisa kuanzia mchungaji kiongozi na wachungaji wote. Amen. Leo nina furaha sana. Nimeona Maximilian amepona kabisa.
Amen.
Nimefurahi, Yesu mzuri sana. Adui alikusudia mabaya. Maximilian tukimkumbusha siku ya lini ile ilikuwa Jumatano. Jumatano Maximilian humu ndani mlikuwa mkaliki. Lakini leo umetulia kama mhubiri wa Injili. Manake yale mabaya yaliyokuwa yamekusudiwa Bwana ameyageuza yamekuwa mema. Na ukiona una vita kubwa ujue umebeba kitu kikubwa. Sawa? Wewe utamtumikia Mungu maisha yako. Mungu akubariki sana. Tulia hapa kanisani, kaa kwenye mafundisho. Utafika mbali sana. Amen.
Amen.
Bwana anaponya.
Amen.
Zaidi Bwana anafungua.
Amen.
Zaidi Bwana anatuweka kuwa huru.
Amen.
Na tukiwa huru tunakuwa huru kweli kweli. Mimi sijawapa shuhuda zangu hapa, zinatisha. Mimi niliwahi kuwa rasta man, rasta. Jafalai, malasta wa. Kwa hiyo nilikuwa rasta. Rasta. Yaani wale malasta wale. Suka nywele. Vaa eleni, nimevaa eleni, usinione hivi nimevaa. Jamani, tunaposema kuna nguvu ndani ya jina la Yesu, ile nguvu sio maneno, ile nguvu ipo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu, usilielie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Mimi bila Yesu, mimi ni mtu bure. Mimi bila Yesu, mimi ni mtu. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu, usilielie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Mimi bila Yesu, mimi ni mtu. Mimi bila Yesu. Imba tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia ewe mwana, usilie, ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Mimi bila mimi bila Yesu, mimi bila Yesu, mimi ni mtu bure.
Bado nitaamini. Ukisema nami Yesu we, nitaamini. Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tu maneno, waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia maalumu, wewe ni chemchemi ya uzima. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia maalum, wewe ni chemchemi ya uzima. Naelewa maji na moto nitapita. Haleluya. Ehe, bila wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu tena wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tu maneno, waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye
Hata usiyafanye
hayo yote, bado nitaamini. Waweza tu maneno,
waweza tu maneno uzima ibadilishe yote,
tu maneno, hey, hata usiyafanye
hata usiyafanye
hayo yote, bado
nitaamini.
Si mara ya kwanza, si
Mara ya kwanza
katika
magumu,
ila ushuhuda
nina ushuhuda
zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia
nina historia
maalumu, wewe ni chemchemi, chemchemi ya uzima.
Amen. Yes.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Hebu unaweza ukamshangilia Yesu.
Yes.
Shangilia Yesu zaidi ya hapo. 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 Shangilia Yesu zaidi ya hapo.
Yes.
Shangilia Yesu. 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 Aya ya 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 ya. Yes, you are, you are, you are. You are, you are, you are, you are. Ana nguvu, anatosha. Hallelujah.
Amen.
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 Haya ya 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 ya. Unaweza ukakaa. Kwa Yesu kuzuri. Niende wapi? Petro alimwambia Yesu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nanyi mnataka kuondoka? Baada ya watu kuondoka, Yesu akamwambia, haya, na ninyi kina Petro mnataka kuondoka? Petro akasema, Bwana mkubwa, sikia, hapa haondoki mtu.
Tuende kwa nani sisi wakati kwako kuna maneno ya uzima? Twende kwa nani? Tumeangalia kila mahali, tumewapima watu wote, tumewalinganisha watu wote. Tupe mwenyewe jibu, twende kwa nani? Kwako kuna maneno yenye uzima. Tunapoyasikia tunapokea uzima. Tunapoyasikia tunapokea uponyaji. Tunapoyasikia tunapokea kuinuliwa. Tunapoyasikia tunapokea baraka. Tunapoyasikia tunapokea nguvu. Tunapoyasikia tunauishwa tena. Tunapoyasikia tunapita pasipopitika. Tunapoyasikia tunatiwa nguvu. Sema amina. Haleluya. Amen.
Amen.
Tuende kwa nani? Wengine tulikuwa marasta, leo ni maaskofu. Tuende kwa nani? Tulikuwa wavuta bangi, leo tunaonekana wastaarabu. Tuende kwa nani? Tulikuwa tunatembea tunaenda hivi, leo tunatembea hivi. Hatuna mashaka. Tuende kwa nani?
Yes.
Mimi mama yangu mzazi nilikuwa namjibu unavyotaka. Mama yangu mzazi naambia, unasema nini wewe? Hebu nyamaza. Lakini leo mama akiniambia sasa, mama, kuna jambo gani mama yangu? Mama yangu niambie mama. Yesu. Haya.
Yes.
Sema amen.
Yes.
Hebu tulisikie neno alafu tuingie kwenye maombi. Naona nguvu za Mungu nyingi sana. Naona nguvu za Mungu nyingi sana. Naona nguvu za Mungu nyingi sana.
Amen.
Na zimekuja kumfungua mtu mmoja.
Amen.
Zimekuja kumweka huru mtu mmoja. Kitabu kile cha Yoshua sura ya 6. Yoshua sura ya 6. Tulikuwa tunatembea na ujumbe wetu wa Roho Mtakatifu. Lakini leo tuna ujumbe mwingine. Unasema kuvuka mipaka. Kuvuka mipaka ndio ujumbe wetu wa leo. Kuvuka mipaka. Na Bwana anataka tuombe mimi na wewe kwenye kila aina ya mipaka tuliyowekewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuvuka nini? Mipaka. Neno mipaka linaweza likatafsiriwa kwa namna nyingi sana. Neno mipaka. Lakini tafsiri nitakayoitoa leo ni ile inayomaanisha maana kubwa mbili. Tafsiri ya kwanza ya neno mipaka, mipaka inaonyesha mahali ambapo mtu anaishia. Inaonyesha mahali ambapo mtu anaishia au nchi inaishia au kijiji kinaishia au mkoa unaishia. Kwa hiyo mpaka ni lile eneo linaloonyesha mtu, kijiji au eneo mahali ambapo anaishia. Kwa lugha nyingine linaonyesha mamlaka ya yule mtu au haki ya yule mtu mahali inapoishia. Mimi nikiwa kwenye nchi yetu ya Tanzania nina haki zote kama Mtanzania. Lakini ninapoenda nchi nyingine, ninapomaliza mipaka ya Tanzania, nikienda nchi nyingine, ile nchi sina uhuru nayo na haki zote kama za Mtanzania. Nitakuwa kama mgeni kwenye ile nchi ambaye inatambulikana si wa nchi ile. Kwa hiyo mipaka yangu itakapoishia pale inaonyesha hapa ndio mwisho. Sio kama naeleweka? Kwa hiyo mpaka ni eneo au ni eneo linaloonyesha mahali ambapo mtu anafikia. Tafsiri ya pili ya neno mpaka. Tafsiri ya pili ya neno mpaka. Hii ya kwanza inaonyesha mahali mtu anapoishia.
Ya pili ni ile eneo ambalo linamzuia mtu, ili linamuonyesha wapi anaishia, linamuonyesha alivyo navyo, linamuonyesha mali zake, linamuonyesha ukubwa. Lakini hili ni lile eneo linaloitwa kizuizi. Yaani lenyewe likiwekwa kazi yake ni kuzuia. Sasa kuna mipaka ya kijiografia ya nchi kama anavyosema, lakini pia kuna mipaka ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo leo tutakuwa tunazungumzia mipaka ya kwenye ulimwengu wa roho. Na unisikilize kwa umakini. Unajua Wakristo ni lazima Mungu wa mbinguni atusaidie tuwe na uelewa wa mambo ya rohoni. Kuna mambo yanatupata katika ulimwengu huu wa mwili, lakini hayajaanza katika ulimwengu wa mwili, yameanza katika ulimwengu wa roho. Sasa unapopambana na jambo lililoanza kwenye ulimwengu wa roho, ukiwa unapambana nalo kimwili, huwezi ukapata majibu yanayolifanania lile jambo la rohoni. Kwa hiyo jambo la rohoni inatakiwa upambane nalo kwa jinsi ya rohoni. Jambo la mwilini inatakiwa upambane nalo kwa jinsi ya mwili. Ndio maana Paulo anasema japo tupo katika mwili, japo tunaenenda katika mwili, ila hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Yaani anasema tuko katika mwili, ni kweli tunatembea katika mwili, ni kweli tunakaa katika mwili, ni kweli tunakula katika mwili, ni kweli tunamiliki katika mwili, tunajenga nyumba katika mwili, tunanunua magari katika mwili, lakini anaonyesha kwamba sosi yetu, kila kitu kinaanza rohoni. Siku moja niliwahi kuota, samahani kwa kusema hivi utanielewa. Niliwahi kuota, ilikuwa mwaka 2017 au 18, 17. Nikiwa kwenye ndoto, mimi kama mimi niliota mkono wangu huu unaoutumia sana. Mimi napohubiri natumia sana mkono huu. Niliota mkono wangu unaotumia kushika maiki umeparalyze. Kwenye ndoto. Nilikuwa kwenye ndoto. Nikaota mkono umefanya jamani, umeparalyze. Umeparalyze kabisa yani. Umepigwa stroke. Sasa nikiwa kwenye ndoto nikaanza kujiuliza kwenye ndoto, hivi mimi kwa hiyo mimi tayari nimeshapooza kwenye ndoto. Jamani, unajua kuna zile ndoto ambazo unaota na huku unaongea. Hivi wangapi washawahi kuota ndoto ya namna hiyo? Yaani unakuta unaota huku unafanya jamani, na unapambana nayo ile ndoto, unaongea na ile ndoto. Na kuna muda ni kama inahama, kama sio ndoto, ni kama hali halisi. Sasa kukicha ndo nasema kumbe nilikuwa ndoto, asante Yesu. Kukicha lakini. Sasa mimi niliota hiyo ndoto. Nimepigwa stroke. Mkono wangu nafanya hivi kwenye ndoto. Nikiwa ninaunyosha hivi nakataa. Nikachanganyikiwa. Nikasema hii ndoto mbona ya ajabu? Hii ndoto hii. Baadaye nikasema hapana. Kwa hiyo nikajilazimisha kuamka. Nikajilazimisha kutoka kwenye ndoto. Nikajilazimisha kutoka kwenye usingizi. Nilipojilazimisha ile, nimekaa chumbani niko mwenyewe, nikakuta mkono wangu kweli umefanya hivi. Akili inaniambia sio ndoto tena, ni halisi. Naongea ukweli mbele za Bwana Yesu aliyekufa msalabani. Nikasema mbona nimelala? Mikono ikiwa inafanya kazi yote. Mbona nimelala?
Nikiwa mzima? Mbona nimelala nikiwa nina afya mikononi mwangu? Hii stroke imetoka wapi? Muda huo nimekaa, nimewasha na taa, nikishika mkono mimi. Kwa hiyo mimi mtu wa stroke, hali ya stroke mimi unidanganyi. Mtu aliyepigwa stroke, ile sehemu iliyopigwa stroke huwa inakuwa nzito. Yaani mkono kama ni mguu unakuwa nini? Mzito. Kwa hiyo nikakuta mkono ghafla umekuwa mzito, mkono wangu umekuwa mzito. Nikawa nahisi sasa kama ni ndoto sasa inaendelea huku nimekaa. Niko hivi, kama ni ndoto wewe ondoka, nakuta kweli. Kadri muda unavyozidi kwenda, nikaanza kuona ubaridi unatembea upande wangu wote huu, unashuka kwenye miguu. Alafu nikaanza kuona tayari upande huu nakosa nguvu. Ndipo nikasema hii siyo ndoto, hii ni vita. Na mimi nikaondoka kwenye mawazo ya kindoto, nikaondoka kwenye mawazo ya kusema hapa naota. Nikasema hapa nipo kwenye uwanja wa mapambano, na nikizubaa leo stroke inakuwa sehemu ya maisha yangu, lakini nikikataa leo stroke inahama katika jina la Yesu. Nikawa nimesimama na mkono wangu sasa, nikasema Yesu, kwanza ninakushukuru kwa sababu nimeona leo pepo la stroke linavyofanya kazi, lakini nina uhakika kwamba limekosea nyumba ya kuingia, limekosea mwili huu, mwili huu limepiga mahesabu, limekosea. Alafu limekuja muda ambao ndio niko moto kuliko maelezo. Muda huo nilikuwa nahubiri mitaani kila siku, nikasema nitahubirije mitaani na mkono wangu umestroke, haiwezekani. Nikasema hapa nataka neno moja tu, ninataka mkono wangu niliolala nao kabla ya ndoto urudi ule ule. Huu mkono sio wangu, huu mkono ni wa shetani. Anataka kunidanganya, anataka ni ukubali, anataka nijue kweli, anataka nikubali huu ugonjwa. Nikasema huu mkono huku naongea nao, wewe sio mkono wangu, wewe mkono wangu mimi ni mzima na una afya zote katika jina la Yesu, na upo kwa ajili ya kumhubiri Yesu aliye hai. Wakati nasema muda ule, nikakuta napigwa shoti kwenye mkono wangu, alafu ghafla moto unatembea kwenye mkono wangu. Pale pale mkono wangu ukarudi katika hali yake mpaka leo. Haleluya, haleluya. Maana yake nini sasa nachosema ni kwamba mambo yote tunayokutana nayo kwenye kila eneo la maisha yetu yanaanza rohoni. Tukishinda rohoni, mwilini tunashinda. Tukiwapiga rohoni, mwilini wanapigwa. Tukipanuka rohoni, mwilini tunapanuka. Tukitajirika rohoni, kama maandiko yanavyosema, tuna utajiri wa kutosha. Na zaidi ya yote, katika ulimwengu wa roho hatujakaa peke yetu, tumeketishwa na Yesu mwenyewe kwenye ulimwengu wa roho. Yaani wewe hapo unavyojiona haujakaa peke yako. Unaweza ukajiona peke yako, lakini kwenye ulimwengu wa roho umeketi na Yesu, umekaa na Yesu. Hata kama uko ofisini, umekaa na Yesu ofisini kwenye ulimwengu wa roho. Sema amen. Ili fundisho ni fundisho gumu, lakini lazima tulikubali. Mambo yanaanza rohoni. Umaskini unaanza rohoni. Chanzo cha magonjwa kinaanza rohoni. Ndio maana mtu wa rohoni hutambua mambo yote. Pana mwanamke mmoja Dar es Salaam, yule mama alikuwa mwimbaji. Yule mama alikuwa amepanga nyumba yake Kwa hawa watu wa hivi. Mnanielewa jamani eh? Mama yule alikuwa ameokoka. Siku moja ametoka kwenye mkutano wa Injili, anarudi nyumbani, akakanyaga pale mlangoni kwenye nyumba aliyopanga. Ila anakanyaga akaanguka. Kuanguka akaacha kutembea. Akawa sasa ni mtu anabebwa na baskeli, wheelchair. Anapelekwa kwenye mikutano ya Injili na wheelchair. Anakuja ibadani na wheelchair. Kila tukiomba hafunguki. Tukikemea hayakemeki. Tuking'oa hayang'oleki. Tukivunja kweli kweli hayavunjiki. Tukasema jamani, kwa hiyo sisi tuna nguvu ndogo kuliko hawa watu. Maana kwa nini hayakemeki haya? Tukiwa katika hiyo hali tukaendelea na maombi. Siku moja tukiwa kwenye maombi, mwenzetu akapata ufunuo. Akasema najisikia tuende nyumbani kwake. Tukaenda. Tukatii. Fika pale tukaanza kuomba, omba, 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 omba. Tumeingia pale, maombi yakawa magumu kweli. Yale maombi mpaka leo nayakumbuka. Yaani unajua jamani, kuna maombi magumu nyie. Yaani kuna maombi mengine unaamua tu kusema haya Yesu, unajua mwenyewe Yesu. Yaani unaomba unakuta yaombeki. Unamalizia tu Yesu, unanijua, unanijua. Yesu unanijua, natamani kuomba, nimeshindwa Yesu, ila wewe unanijua. Yale maombi yakawa magumu. Baadaye nikamwambia wenzangu, njoo tukomae hivi hivi, kitaeleweka humu ndani. Hey. Kadri muda unavyozidi kwenda, maombi yanaanza kuwa mepesi. Mambo ya rohoni ni ya ajabu sana. Tunavyoendelea kuomba ndivyo tunavyozidi kupata breakthrough, ule mpenyo wa kiroho. Unajua maombi kuna namna unapoanza kuomba unaweza kukutana na ugumu na ukuta, lakini unavyoendelea kujiachilia hivi kuna vitu vinaachia, kuna vitu vinakimbia, kuna kuta zinaanguka pale. Kuna namna ulikuwa mbali na Mungu, unapoendelea kuomba unaanza kumkaribia, na unapoanza kumkaribia Mungu unaanza kumuona na ukuu wake, unaanza kuona lile unalolipitia ni dogo kuliko yule unayemuomba. Sasa hicho kiwango ukishaanza kumuona hivyo Mungu, hicho kiwango ndo unaanza kububujika. Omba, omba, omba. Baadaye tukaomba sana, tukamaliza, tukaondoka, tukawa tunamshukuru Mungu. Hakutembea, lakini tuliamini kwamba ya maombi ni silaha hatari. Hata kama hajatembea, ila Mungu amesikia, na wachawi wenyewe na wenyewe wamesikia. Yaani ya maombi na wenyewe wameyasikia. Tukaondoka. Njiani tunatiana moyo. Sasa asubuhi yake kijana wake akawa anafagia uwanja. Ila anafagia uwanja na ile mifagio, anafagia pale mlangoni, akaona ni kama palikuwa pamechimbwa. Na yule kijana hajawahi kufagiaga uwanja, ila alifagia sisi tulipoomba jana yake. Akajisikia tu kufagia nini? Wewe mambo ya Mungu achana nayo wewe. Ambaye hajaifagia uwanja anafagia siku hiyo. Na kuna wengine hapa hamjaifagia uwanja. Leo tutaomba mkafagie uwanja. Haleluya. Alipofagia akaanza kuona kama kuna sehemu palikuwa pamechimbwa. Akaona kuna, alafu palikuwa pametengenezwa vizuri pale juu, huwezi jua pamechimbwa. Akaanza kufukua. Fukua. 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 Anapofukua hivi, kabla hajafukua akaona karatasi. Mama akaita ndugu zake pale. Wakatoka. Kutoka anawaambia hapa kuna kitu. Muda huo mama yake yupo kwenye wili che. Ndugu yao ile akasema tufukue. Fukua, anakuta karatasi imeandikwa kwa lugha ile.
Imeandikwa pale. Na wenyewe sasa ile lugha unajua ina wataalamu. Imeandikwa, lakini kwa chini yake wakakuta vitu vimefungwa kwenye karatasi na ilizi. Piga simu. Uko wapi? Nikamwambia mimi niko maeneo ya kanisani. Njoo huku nyumbani. Mwite na mwenzako. Tukaenda. Fika pale tunakuta vile vitu vimefukiwa. Tukasema hapa mchezo umeisha. Hata kama hatujui tafsiri, hata kama hatujui haya maneno, ila kwa kujua hivi mchezo umeisha. Sasa mimi jamani, kumbuka nimetolewa kwenye usela. Nimetolewa ambako nilikuwa nimepinda. Mimi nikasema naombeni hii karatasi. Tunamshukuru Mungu kila kitu, lakini hii karatasi mnipe. Hii karatasi mpaka nijue maana yake. Yaani nataka natafuta wenye imani hii, alafu ndakuwauliza nisomee hapa. Basi tukanani pale, tukaomba, tukamshukuru Mungu. Nikachukua karatasi ile nikaweka mfukoni. Tunarudi. Mimi na mwenzangu, mimi sasa nikawa natafuta. Nikamkuta mtu mmoja mpaka leo sijui kama ananikumbuka. Samahani. Akaambia nini? Nikamwambia naomba nisomee maneno haya. Akaambia wewe ni Mkristo au ni nani? Nikamwambia mimi ni Mkristo ambaye natamani kusilimu. Haya mambo ni ya kishirikina. Kuna mtu hapa ameandikiwa awe asitembee maisha yake yote, lakini wameandika kwa lugha hii. He. Sasa wewe unakaa kijiji gani? Unakaa eneo gani? Nikamwambia nakaa Kimara. Kimara, eh. Kuna msikiti fulani huko sehemu fulani, nenda. Nikamwambia nikifika huyo, nikajua maana yake. Nikarudi kwa wale. Jamani, kumbe imeandikwa asitembee na huyu atembei kweli. Tunafanyaje? Tatu kavu. Tuliomba, unajua kuomba, tukawa tunajua tunapambana na kitu gani. Yule mama anaongea ukweli, mpaka leo anahubiri injili kwa Malawi na anatembea. Sasa mambo hayaanzi kwenye ulimwengu wa mwili, mambo yanaanza kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza ukawa una struggle mahali, unapambana mahali. Ni kweli umeokoka, ni kweli unampenda Mungu, ni kweli una safari ya kwenda mbinguni, ni kweli unatii ibada, lakini kuna vitu adui anaweza kaviweka kama mpaka kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye kila eneo, ili usifikie kule unakokusudiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Yoshua. Yoshua sura ya 6. Yaani mimi kwenye mipaka. Mama mmoja anaitwa Maabu aliambiwa na mama mmoja hivi, wewe ukija kuzaa hii dunia mimi niwe sipo. Jamani, kuna watu hii dunia hii wanaipeleka wanavyotaka. Sasa na ukiwa dhaifu wanakuonea. Kwa hiyo ili uwe ngangali ni kuwa hodari katika Bwana. Paulo alisema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wake. Amen. Maana yake kuna maisha haya lazima tuyapeleke kiuhodari. Basi Yeriko, mstari wa kwanza. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa. Yeriko ulikuwa umefanya nini? Umefungwa kidogo, umefungwa nusu, umefungwa kabisa. Yaani unajua kufunga kabisa maana yake na makomeo yamewekwa hapo. Anasema ulifungwa kabisa kwa sababu ya kina nani? Kwa sababu ya wana wa Israeli. Kwa hiyo Yeriko haukufungwa kwa sababu ya Wahiti. Yeriko haukufungwa kwa sababu ya wana Yeriko. Yeriko haukufungwa kwa sababu ya watu wa Ai. Yeriko haikufungwa kwa sababu ya Wayebusi. Yeriko haikufungwa kwa sababu ya makabila mengine. Sababu iliyopelekea Yeriko kufungwa ni sababu ya wana wa Israeli. Naomba nikurudishe nyuma ili uelewe. Ni nani aliyewatoa wana wa Israeli Misri? Aliyewatoa wana wa Israeli Misri ni nani? Musa alitumwa, lakini aliyewatoa ni nani? Mungu mwenyewe, ila alimtumia nani? Musa ni kama kiongozi, sawa jamani? Maana matendo makuu aliyeyatenda ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo Mungu aliwatoa kwa mkono wake. Aliwatoa wapi? Alikuwa anawapeleka wapi? Alikuwa anawapeleka Kanani. Sasa hawajafika Kanani. Ili ufike Kanani lazima upite Yeriko. Sio kama mnaelewa anachosema. Mungu ndiye aliyewatoa Misri. Na Mungu amesema ninawapa, nawapeleka kwenye nchi ya ahadi. Nchi ambayo inatiririka maziwa na asali. Nchi ambayo hamtakuwa watumwa ndani yake tena. Nchi ambayo ninyi badala ya kuwa watumwa, ninyi ndiyo mtakao miliki. Wapo safarini, wamefika kituo kimoja, kabla hawajafika nchi yao wanakutana na Yeriko, na Yeriko ni umefungwa kabisa. Ni kweli Yesu alikufa msalabani. Ninakubaliana na sound doctrine. Nakubaliana na hiyo theolojia kwamba Yesu alikufa, yote yalikwisha. Ninakubali. Na nakubali kabisa alishinda, na nakubali alifufuka. Na kama Yesu asingefufuka basi imani yetu ingekuwa butu. Nakubali. Lakini hata kama Yesu alishinda, lazima tutakutana na mapigano katika safari hii. Ila sisi uzuri tunashinda zaidi ya kushinda. Maana kuna aina ya mafundisho ni kweli. Tunasema it was, kila kitu imekwisha. Ni kweli iliisha. Iliisha. Yesu alimaliza. Sio kwamba Yesu aliacha nusu, alimaliza. Lakini katika hii safari ya kwenda mbinguni, humu njiani kuna mapambano na Yesu alimaliza. Kwa lazima huo ufahamu wa kimungu tuwe nao. Unaweza ukaanza kufungua biashara leo. Usipokuwa na ufahamu wa vita kwenye biashara yako na huku una Yesu, unaweza kukuta biashara yako baada ya kufanikiwa unaingia loss. Naongea hapa kitu cha rohoni. Tuelewe namna jamani. Kuna watu wanajua labda shetani, samahani kwa kusema hivi. Kuna watu wanajua shetani ni kanadharia fulani. Alafu kuna watu wengine, kuna Wakristo wengi ndio wamefika mahali wakisikia sisi wahubiri ni kweli kuna muda tunachemka na kanyaga, ni kweli tunakanyaga. Mimi siku moja nilikuwa nahubiri sehemu fulani, nikasema wachawi ni mende, pepo wenyewe ni kunguni, viroboto, tindi, shetani mwenyewe akija nina mamlaka yote. Ni kweli mamlaka hayo ninayo, lakini lazima nijue kuwa shetani pia ana nguvu. Hapo walokole hawapendagi hapo. Narudia tena, shetani ana nguvu. Narudia mara ya tatu, kama mtanitenga mnitenge leo. Shetani ana nguvu kweli kweli. Ndio maana hata Yesu alipofunga siku 40 kavu, bado alienda kumjaribu Yesu. Na Yesu akiwa ni mwana wa nani? Lakini bado alienda mahali Yesu alipo. Sembuse mimi. Sasa walokole ukiishia hapo unakuwa umewaacha hewani. Hawaelewi leo ibadani unakuja kufanya nini. Shetani ana nguvu. Mwambie jirani yako shetani ana nguvu. Acha kumdharau dharau ovyo ovyo. Maana kuna wengine sasa, yani ukishasema hivi naona mioyo yenu namna mnavyoniangalia, Sasa mhubiri umalize haraka, kama shetani ana nguvu umalize haraka tu. Sikia nikwambie, neno la Mungu liko wazi. Aliwahi huyu shetani alikuwa anatembea juu ya moto akiwa mbinguni, na Mungu akumnyang'anya ile nguvu aliyokuwa nayo. Alipomtupa shetani alimtupa na nguvu zake. Ndio maana ana uwezo wa kudanganya ulimwengu wote. Ndio maana anaweza kumfanya msichana ambaye alikuwa anajiheshimu akaanza kutembea hana nguo mtaani, anaona yupo sawa. Na yeye mwenyewe anaona, yani anaona iko simple, iko sahihi. Na ukimwambia anaona kama unampotezea muda. Hana nguo mwilini na anajisikia raha. Ana nguvu. Lakini habari njema ni kwamba shetani akiwa na nguvu, Yesu ana nguvu kuliko shetani. Hapa ndio mnapenda eh? Habari njema ni kwamba tunaye mwenye nguvu kuliko shetani. Tunaye mwenye mamlaka kuliko shetani. Tunaye aliyeshinda zaidi ya kushinda. Tunaye simba wa kabila la Yuda. Tunaye aliyeshinda mauti yote. Tunaye aliyeshinda kuzimu. Tunaye aliyeshinda mamlaka. Hata kama shetani ana nguvu, sisi tunaye mwenye nguvu kuliko yeye. Sema amen. Katika kujua mambo yote haya mawili, sitaki ujue sana habari ya shetani. Na mimi sio mpenzi wa kutamani kujua sana habari ya shetani. Maana habari ya shetani nikiijua sana haitanisaidia, bali itanitia hofu na mashaka. Lakini ni vema katika, hata kama sitaki kujua habari zake, ni vema nijue napambana na adui wa namna gani. Hapo naeleweka anachosema eh? Kweli sitaki nijue sana na nguvu zipi, anawezaje, hayo mimi sina mpango nayo, ila nijue napambana naye ni mtu wa namna ipi. Ila nikijua upande wangu wa Yesu unatosha sana. Sasa nimeongea hivi ili nikulete hapa kwamba Yeriko ulifungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako. Haya maneno usiyasahau. Nimeutia katika mkono wako na mfalme, tazama nimeutia katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtazunguka mji huu watu wote wa vita. Mkiuzunguka mji huu mara moja, fanyeni hivi siku 6. Siku ile ya 7 utaona pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Haleluya tena. Haleluya tena. Kuvuka mipaka. Kuvuka mipaka. Kuvuka mipaka. Kuvuka mipaka. Kuvuka mipaka. Wana wa Israeli wamefika Yeriko, wanaenda nchi ya ahadi, wanaenda nchi ya Kanaani, wanaenda nchi ambayo Bwana amewaahidi, wanaenda nchi ambayo Bwana amewapa, wanaenda kwenye nchi ambayo hawatakuwa watumwa. Wakiwa njiani wanafika eneo linaitwa Yeriko, wanakuta Yeriko umefungwa. Yeriko umefungwa kabisa, na umefungwa kwa ajili yao. Umefungwa ili wasipite, umefungwa ili wasiendelee mbele, umefungwa ili wasiende kwenye nchi yao ya ahadi. Umefungwa kabisa, hakuna mtu anayetoka wala hakuna mtu anayeingia, hakuna mtu anayepiga hatua kwenda mbele, maana umefungwa kabisa. Hakuna mtu anayepiga hatua mbili kwenda mbele, maana umefungwa kabisa. Na watu hawa Hawajafika kwenye hatima yao, hawajafika kwenye nchi yao, hawajafika kwenye destiny yao, hawajafika kwenye hatima yao, hawajafika mwisho wao, hawajafika kwenye ndoto yao, hawajafika kwenye maono yao. Wakiwa njiani wanakuta njia yao imefungwa kabisa, hawawezi kuendelea tena, hawawezi kusonga mbele tena, maana umefungwa kwa ajili yao. Lakini nalipenda neno la Bwana lililokuja juu ya Yoshua. Unajua Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa, lakini neno la Bwana likaja kwa namna nyingine. Bwana akamwambia Yoshua, usiogope, nimeutia mkononi mwako mji wote wa Yeriko. Hata kama umefungwa, nimeutia mkononi mwako. Hata kama umefungwa, nimeutia mkononi mwako. Anasema sio mji tu, nimetia mkononi mwako mfalme mwenyewe wa Yeriko, na yeye nimemtia mkononi mwako. Na sio mfalme tu, wale majemedali wa Yeriko, wale watu wa vita wa Yeriko, wale mashujaa wa Yeriko, wale makomando wa Yeriko, wanaoaminiwa kwenye vita wa Yeriko, wanajeshi wa Yeriko, wenye silaha wa Yeriko, wote nimewatia mikononi mwako. Yani tafsiri nyingine, hata ukikutana na jeshi la Yeriko usiogope kupigana nao, maana nimewatia mikononi mwako. Hata wakija wamejipanga, wewe usikimbie, maana nimewatia mikononi mwako. Unajua kuna neno moja wapendwa, huwa tunalisoma vibaya kwenye hiyo hiyo Yoshua sura ya 4 wa kwanza, Yoshua sura ya kwanza ule mstari wa 4 na wa 5 na wa 6, kuna neno linasema hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Unajua pale huwa tuna tafsiri tofauti, pale huwa tunaleta maana tofauti. Neno linaposema hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako, sio kwamba hao watu hawapo. Yaani maana yake Mungu anasema watakuja wenye nguvu sana watakaosimama mbele yako, lakini hapata tokea atakayeweza kuendelea kusimama, maana utakapopigana naye ataanguka yeye, wewe ndiye utakayesimama. Anaposema hapata kuwa na mtu, maana yake watu wapo, lakini yule atakayeweza kuendelea kusurvive akiwa amesimama mbele yako, huyo hatakuwepo. Watakuja kweli, lakini wataanguka. Watakuja kupigana, lakini wataanguka. Watakuja kwa njia moja, lakini watakimbia. Ndio maana Yesu au Mungu mwenyewe anamwambia Yoshua, hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Lakini ukisoma mbele utaona Yoshua anakutana na Waanaki. Ukisoma mbele utakuta Yoshua anakutana na Wahai. Ukisoma mbele utakuta Yoshua anakutana na Wayebusi. Ukisoma mbele utakuta Yoshua anakutana na yale majito yanayotisha. Ukisoma mbele utaona Yuda na Yoshua, yule Yuda yule na Yoshua, yule jamaa yule anayeitwa Kalebo. Utaona Kalebo anakutana na lijitu lenye nguvu miaka hiyo linaitwa Kiriath Arba. Ni jamaa ambalo lilikuwa halijawahi kupigwa. Yuda anasema, Kalebo anasema, Yoshua, nipe mimi huu mlima, maana nina nguvu kama zamani. Tangu zamani zile, ile nguvu ya Mungu haijapunguka ndani yangu. Ninaweza kuingia, ninaweza kutoka, ninaweza kupigana, ninaweza kushinda. Hata kama leo nina miaka 85, lakini nguvu yangu ni ile ile kama ya miaka 40. Anasema sikia, unajua unaweza usinielewe. Watu wengi tunakalili ule msemo wa Kalebo. Kalebo wakati anasema nina nguvu kama mwanzo, alikuwa anaongea akiwa na miaka 85. Anamkumbusha Yoshua ambaye alitembea naye kwenda nchi ya ahadi wakiwa watu 12, wale 10 wakiwa watu 10 wakaleta taarifa mbaya Lakini yeye na Yoshua wakaleta taarifa nzuri. Unajua sasa nimekupeleka mbali kidogo, ninataka uelewe ninachohubiri. Walipoingia kwenye nchi ya ahadi, unajua kile kizazi chote cha Yoshua na Kalebu walikuwa wamekufa, walibaki watu hawa wawili tu na kizazi kipya ambacho kimezaliwa njiani, kimezaliwa jangwani, hakijawahi kuyaona matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo walipobaki watu wawili, Yoshua akaanza kugawa maeneo, ili kabila watachukua Lebwene, ili kabila watachukua Simeoni, ili kabila watachukua Lawi, eneo hili watachukua kabila fulani linaitwa Zabuloni, eneo hili watachukua kabila hili linaitwa Benjamini. Sasa akasahau kuwapa kabila la Yuda, wakati Kalebu mwenyewe anatoka Yuda na bado hajafa, akamfuata Yoshua akasema, Yoshua usinitanie, tulikuja wote hapa tukapeleleza, na mimi nilimwandama Bwana miaka ile nikiwa na miaka 40, nilimwandama Bwana. Na Musa mwenyewe kabla hajafa, Musa aliniambia kwamba na mimi nitamiliki. Sasa leo imefika siku ya kumiliki, mimi hujanipa. Unajua Yoshua alikuwa amegawa maeneo yote, yamebaki maeneo ambayo yana vingunge, yana wana wa Anaki. Israeli walikuwa wakipewa wanasema mimi hapana. Simeoni akipewa anasema mimi hapana. Lawi akipewa, Lawi anasema mimi hapana. Yaani makabila mengine yanaukataa ule mlima, makabila mengine yanakataa lile eneo. Lakini Caleb akamwambia, mimi ile eneo ambalo watu wanalikataa kwa sababu ya Kiriath, kwa sababu ya mwana wa Anaki, naomba unipe hilo eneo, maana bado nina nguvu kama mwanzo, niko tayari kupaga, niko tayari kupigana, niko tayari kunyang'anya haki yangu, niko tayari kuipigania haki yangu. Ninajua yule Mungu aliyenitoa Misri ndiye atakayenipigania mpaka hapa, katika jina la Yesu aliyesema amina.
Sema amen. Hivi wewe unaweza ukaomba tatizo? Jamaa akawa anaomba tatizo. Yaani sehemu yenye ngome anasema mimi nataka hapa. Alafu muda huo ni mzee wa miaka 85. Anaambia Yoshua, sikia. Tangu zamani miaka ile nilimwandama Bwana, na mimi ninaweza kupigana, na usinionee kwa sababu nina uzee, nina nguvu kama mwanzo, nipe hapo. Wakampa Caleb. Wewe yule Kiriath alipotea njia, jamaa alikimbia akamwachia ule mji, ndio ule mji ukawa Hebron, ndio mahali ambapo kina Daudi wanazaliwa, ndio mahali ambapo hekalu linajengwa, ndio mahali ambapo Yesu mwenyewe anazaliwa. Yesu alizaliwa kwenye nyumba ya wapambanaji tu ambao wanataka kupambana pambana, sio wale ambao ni dhaifu dhaifu, watu wenye imani zinazopitiliza. Mambo makubwa ya kimungu yanazaliwa kwa mtu mwenye imani inayopita uwezo wa kawaida, inayopita desturi za kawaida, inayopita mitazamo ya kawaida. Ninakuombea kwa jina la Yesu, Bwana akupe imani itakayopelekea mambo makubwa yakakupata. Sema amina.
Ningesema leo nimchambue Yesu ametoka familia gani, utaona mwenyewe na unavyoishi kiroho utaona yani Yesu ingetokea Yesu anataka kuzaliwa leo, ila kwangu mimi hata kunusa asingenusa. Yesu alizaliwa kwenye nyumba za mafaita, kuanzia Yuda mwenyewe, kuanzia baba yake anaitwa Peres. Peres mtoto wa Yuda aliyezaa na Tamari. Tamari alizaa watoto wawili tu, Zela na Peres. Yesu akachagua kwa Peres. Naomba nikwambie kitu. Tuko duniani, mapambano yapo. Tusidanganyane. Unajua kanisa la leo linataka liishi kilaini laini, soft soft tu, yani. Soft laini laini tu. Mambo yatokee tu. Mambo yawe happening. Hakuna ku happening mpaka umeomba.
Tutadanganyana. Kanisa kukosa ufahamu huo. Ndio maana sasa mtu akisikia mafuta ya upako anaenda. Soft soft. Anataka mambo makubwa yapate. Akisikia chumvi anaenda. Yaani kuna muda chumvi za upako ziligawiwa. Hata wale ambao hawajawahi kulamba chumvi walikuwa wanalamba tu chumvi Dar es Salaam. Vitambaa, kulikuwa na vitambaa vya upako. Unachukua kwa 5,000 5. Yaani mtu anachukua kitambaa, anataka usiku muda wa kulala ukifika, anaweka kitambaa chake hivi kwenye mkoba. Yaani jamani, kuna watu wanateseka jamani. Hivi hakuna mtu mwenye mkoba hapa? Naomba mwanamke mmoja unipe mkoba. Hebu nipe mkoba, mwanamke mwenye mkoba leta. Haya, kimbia kimbia. Kwenye mkoba. Yaani humu mnajua wamebeba simu au wamebeba ATM au wamebeba kadi za benki. Nakwambia humu vimejaa mafuta ya kila nabii kwenye mikoba. Yaani wanapata ikitokea bahati mbaya ile asubuhi ameweka vitu vyake, amesahau mafuta ya upako. Amefika stendi kwenye daladala. Daladala imefika nakumbuka, nimesahau mafuta. Hey. Yaani kumekuwa vurugu. Kumekuwa vurugu. Yote ni kutaka kuwa soft. Wanataka mambo makubwa afu hawataki kumtafuta Bwana. Maandiko yanasema asante, asante kwa mkoba wako. Ila umenipendeza huu. Umenipendeza kweli. Yaani asante sana, Mungu akubariki. Amen. Wanataka mambo makubwa yawapate. Lakini Yesu mwenyewe anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoingia. Waliopambana pambana pambana tangu kipindi cha Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Sijui kwa nini leo Mungu amenipa ujumbe huu, hata sielewi. Naongea na mtu mmoja hapa. Naongea na mtu mmoja hapa. Kuna mtu anaelewa anachohubiri? Tangu kipindi cha nani jamani? Ufalme wa Mungu unatekwa na nani? Maanake ukiwa dhaifu huwezi kuuteka. Huwezi kuamrisha mambo yatokee. Kwa nini unatekwa na wenye nguvu? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa nguvu. Nguvu tulionayo sisi, nitakufundisha siku ya kesho au Jumapili. Nguvu alionayo mtu aliyeokoka inaitwa dunamis. Sasa nguvu hii inayoitwa dunamis, ukitafsiri ni nguvu juu ya nguvu. Yaani mtu aliyeokoka amepewa neema ya kuwa na nguvu juu ya nguvu. Yaani wachawi wana nguvu, wanaishia hapo. Majini yana nguvu, yanaishia hapo. Shetani ana nguvu, anaishia hapo. Mapepo yana nguvu, yanaishia hapo. Lakini aliyeokoka yeye anayo dunamis ambayo ni nguvu juu ya nguvu. Yeriko ulikuwa umefungwa, waliwekewa mipaka. Ule mpaka kufungwa kwa Yeriko ilikuwa kuwazuia wao kuendelea mbele. Lakini Biblia inaniambia Bwana akamwambia Yoshua, nimeutia mkononi mwako, mnachotakiwa kufanya ni kuzunguka Yeriko siku 6, na ile siku ya 7 mtauzunguka mara 7. Angalia kitu anachopewa. Mungu akuambia tu nimewapa, anaambia ni kweli nimewapa, lakini na ninyi mnayo nafasi yenu ya kusababisha kile nilichowapa kiwe cha kwenu, na ninyi mnao eneo lenu. Ni kweli nimewapa, nimewapa kabisa, na mfalme wao nimemtoa kwenu na jeshi lao, lakini mna kitu cha kufanya, na kitu cha kufanya ni kuuzunguka tu. Mtauzunguka siku 6, ile siku ya 7 mtauzunguka mara 7.
Mji ulikuwa ni mkubwa, lakini iliwalazimu wazunguke. Na walipozunguka ile siku ya saba, ile mara ya saba, makuhani wakapiga tarumbeta. Biblia inaniambia ule ukuta ukaanguka uliofungwa kwa sababu ya wana wa Israeli, ukaanguka mbele ya wana wa Israeli. Jioni ya leo ninao ujumbe kwako. Kila aina ya ukuta kwenye maisha yako uliosimama mbele yako, kila aina ya mipaka iliyowekwa mbele yako, na katika jina la Yesu itaanguka mbele yako, itaanguka mbele yako, itaanguka mbele yako, itaanguka mbele yako. Kila aina ya ukuta uliowekwa mbele yako utaanguka mbele yako. Kila aina ya mlango uliofungwa kabisa ili usiinuke, ninasema huo mlango utafunguliwa mbele yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kwenye wiki hii ninakutabiria neema za Bwana, ninakutabiria nguvu za Bwana, ninakutabiria mamlaka ya Bwana, ninakutabiria uweza utokao juu, ukapambane na kila milango iliyokuwa imefungwa mbele yako, ukapambane na kila ukuta uliokuwa umefungwa mbele yako, ukapambane na kila mipaka, kama ni mipaka ya kwenye ndoa, kama ni kwenye mipaka ya biashara, kama ni mipaka ya afya, kama ni mipaka ya kiroho, kama ni mipaka ya kihuduma, kama ni mipaka yoyote umewekewa na shetani, umewekewa na kuzimu, umewekewa na mizimu, kila aina ya huo mpaka, jioni ya leo unaenda kuvuka kwa jina la Yesu Kristo. Unaenda kuvuka kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuona jioni ya leo ukivuka mipaka ambayo haujawahi kuivuka. Ninakuona katika ulimwengu wa roho kuta zikianguka mbele yako. Ninakuona kwenye ulimwengu wa roho unapenya pasipopenyeka. Ninakuona kwenye ulimwengu wa roho, badala ya kuwa dhaifu unatiwa nguvu kwa jina la Yesu. Hatima yako iko pale pale. Unajua Mungu aliingilia kati alipoona ukuta umefungwa juu ya Israeli. Mungu akaona hawajafika kwenye hatima yao, hawajafika kwenye nchi ya ahadi, hawajafika kwenye nchi ya ahadi, hawajafika kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali inayotiririka, hawajafika kwenye nchi yenye rutuba, hawajafika kwenye nchi yao. Akaona njiani kuna ukuta umefungwa mbele yao, na hawawezi kupambana wenyewe, hawawezi kuingia wenyewe, maana hakuna anayeweza kuingia wala hakuna anayeweza kutoka. Ndipo Bwana akatamka neno akamwambia Yoshua, hata kama unaona ukuta umefungwa, nimewakabidhi mikononi mwenu, nimewatia mikononi mwenu. Hata kama utaona ni jeshi linatisha, nimewatia mikononi mwenu. Nami ninakwambia katika jina la Yesu, kwenye kila changamoto, kwenye kila challenge, kwenye kila pito unalokutana nalo, kwenye kila msiba, kwenye kila ugumu unaopambana nao, kwenye kila ugumu, ninatangaza breakthrough, ninatangaza mpenyo wa kiungu, ninatangaza neema ya kimungu, ninatangaza nguvu za kimungu zikapambane na huo ukuta, zikapambane na huo ukuta unaokuzuia wewe kwenda kwenye ndoto yako, unaokuzuia wewe kwenda kwenye hatima yako, unaokuzuia wewe kwenda kwenye destiny yako. Unajua unaweza usinielewe, destiny inapiganiwa, hatima inapiganiwa, hatima inapiganiwa.
Ukitaka kunielewa, hebu njoo nikupe watu watatu waliobeba hatima. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Yusufu. Yusufu alibeba yatima, na Yusufu akiwa kijana mdogo alijua kwamba siku moja ndugu zake watamuinamia. Alijua siku moja baba yake atamuinamia. Alijua siku moja ndugu zake, kaka zake watamuinamia. Lakini ndugu zake walipoisikia ndoto ya Yusufu, waliamua kumtupa shimoni. Wakaona haitoshe, waliamua kumuuza. Na Yusufu alipofika kule Misri, naomba nikwambie kilichompata. Yusufu akasingiziwa, akatupwa gerezani. Unajua ukiwa gerezani ndoto inaweza ikapotea. Ukiwa mfungwa tena kwenye nchi ya kigeni, wewe ni mfungwa kwenye nchi ya kigeni, huna mtetezi wala hujasoma nchi hiyo, huna connection, huna baba mdogo wala mjomba ambaye yupo kwa Potifa, huna mjomba wala kaka ambaye yupo kwa Farao, alafu uko mfungwa. Unajua nini pale? Pale ni adui alikuwa anataka amwambie Yusufu kwamba ile ndoto uliyoota ukamwambia baba yako mwisho wake ni hapa. Lakini Yusufu bado aliendelea kumwamini Bwana akiwa bado ya gereza. Na maandiko yananiambia akiwa bado ya gereza, Mungu alichofanya ni kumpa ndoto Farao. Farao akaota ndoto ambayo waganga hawawezi tafsiri. Farao akaota ndoto ambayo wenye hekima hawawezi tafsiri. Farao akaota ndoto ambayo mawaziri hawawezi tafsiri. Farao akaota ndoto ambayo hakuna Misri anayeweza tafsiri. Unajua nini nataka niongee? Mungu alitaka kumtoa Yusufu kwenye gereza, na ili Yusufu atoke kwenye gereza ni lazima Farao aote ndoto, na Farao akiota ndoto akose majibu, maana mwenye majibu yuko gerezani, maana majibu yamewekwa ndani ya mtu ambaye yuko magerezani. Maandiko yananiambia Yusufu ndipo akatafsiri ile ndoto, akatoka ndani ya gereza. Na Biblia inaniambia Yusufu alipotoka ndani ya gereza, unajua nini kilitokea? Pale pale watu wote wa Misri kuanzia Farao na Potifa wakasema, tupate wapi mtu kama huyo ambaye Roho wa Mungu aliye hai anakaa ndani yake? Hatima ya Mungu haifi, hatima ya Mungu haizuilike, hatima ya Mungu haifukiwe. Ukiifukia ndipo unaipandisha. Haya ya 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 ya. Hatima ya Bwana iliyoko ndani yako. Ndio maana Mtume Paulo anasema ile kazi njema iliyoanzishwa ndani yangu haitaisha mpaka Bwana ikamilishe. Ndoto yako ikamilike, maono yako yakamilike katika jina la Yesu aliye hai.
Mtu mwingine aliyebeba hatima ni Musa. Musa anazaliwa kipindi ambacho watoto wa kiume miaka 2 kushuka chini ndiko wachinjwe. Wengine wanazaliwa kipindi ambacho watoto wa kiume hawauawi. Yeye anazaliwa kipindi ambacho watoto wa kiume wanauawa, mipaka. Lakini tunamwona Musa yule yule ambaye ilifaa azaliwe akatunzwa mtoni, mto Naili, mto wenye mamba wakali, mto wenye kina kirefu, miezi 3. Yaani ningekuwa na muda hapa ningekwambia wewe. Unajua kabisa miezi 3 wewe unachukulia siku moja. Mwingine hapa anachukulia labda ni madakika 5. Miezi 3. Zaidi ya miezi. Alafu ajabu ni kwamba kile kisafina kinaelea juu tu. Hakiendi mbele wala hakirudi nyuma. Wanaikuta pale pale kinaelea. Alafu Miriam kazi yake ipo kwenye vichaka. Anachungulia nini kinatokea kwenye safina cha mdogo wake. Yule Miriam aliyeimba walipovuka bahari ya Shamu, yule aliyeshika matari. Ndio Musa yule yule. Amepita humo, anaenda kuwatoa wana wa Israeli nchi ya Misri katika jina la Bwana. Kuna mambo makubwa yanaenda kutokea. Haijalishi unapitia nini. Wangapi unaamini? Kama unaamini inua mkono.
Wangapi unasema naamini mimi naenda kufanya mambo makubwa? Wangapi unasema mimi nina imani kwamba ndoto yangu bado sijaiona? Unajua kuna watu wengine mmeshakata rufaa, umeshasema mimi basi tu ni kila inatosha. Ni kila nimevaa hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe hujaumbwa uje ule hapa duniani. Hujaumbwa uje ule tu. Afu kila uondoke. Uende wapi? Kuna hatima, kuna lile kusudi la kimungu wewe kuwepo duniani. Unajua ninapoenda kumaliza, inatakiwa tuwapate watu waliookoka wanaoweza kununua kiwanja cha kanisa peke yake. Yaani mtu mmoja peke yake. Hakuna mambo ya michango. Hey, jamani mchango ni milioni 5. Haya 40,000, 5,000. Na mwingine akiambiwa Jumapili ijayo ni kuleta michango. Jumapili anatokomea kusikojulikana. Anakuja michango imeisha. Lakini kikanuni, hebu nakwambia ule ukweli, kikanuni sisi tumebarikiwa. Yaani wewe hujajua tu. Wewe una uwezo wa kumtolea Mungu bilioni 1. Acha hizo, ukitoa 20,000 unakosa usingizi. Acha hizo wewe. Yaani kuna wengine akiambiwa utoe 100,000, pressure inampata kabisa. Hey, 100,000, laki, laki, laki. Nikufundishe kitu kimoja hapa. Nikufundishe kitu. Nikufundishe kitu. Nikufundishe kitu. Maskini yupo hivi. Maskini akiwa na hii hela, anapoenda sokoni anasema ni hela ni ndogo sana. Yaani mambo nilionayo pale nyumbani ni mengi. Yaani akaela aka jamani, kaela aka ni kadogo. Yaani akaela aka mimi tanunua sukari, tanunua mafuta, kameisha. Lakini akija nayo kanisani, hii kubwa sana hii. Yaani hii kubwa. Yaani kwenye kutoa, nitoe 10,000. Hii kubwa sana. Kubwa we. Kwa hiyo kama anayo moja ndio hiyo anayo, atatafuta change ya lazima. Atanunua hata vitu ambavyo havikuwa kwenye mpango. Atanunua pipi, atanunua penseli, atanunua bigiji, hata kama hajaitafunaga atanunua chochote ili tu apate 1,000. Unaelewa ninachosema? Hiyo ni mindset ya umaskini. Kama unaweza ukala hii mlo mmoja, unaweza ukamtolea Mungu zaidi ya hii. Maana ukila sio kwamba utashiba milele. Baada ya masaa 4, 3, kwanza wewe ukila masaa yakipita 3 njaa inaanza. Ni kama mimi hapa. Adui ametufunga, ni mipaka hiyo tumewekewa. Umewekewa mipaka hadi aina ya sadaka. Yaani unaamuliwa mpaka aina ya sadaka. Unaamuliwa hata namna ya kumtolea Mungu, unaamuliwa. Ibrahim angekuwa anaamuliwa, angemtoa mwanawe pekee Isaka. Niambie wewe, angemtoa? Mtasema leo mhubiri wa semina huyu, mbona hatumuelewi? Ndio mtanielewa leo. Amen. Sokoni ni hela nini? Ni hela nini ukienda nayo sokoni? Ukija nayo kanisani ni hela nini? Kweli si kweli? Sasa mimi nakuombea neema kabla hujafa ufanye umisheni. Sema amina. Ununue viwanja, uhubiri mikutano, upeleke injili. Hapa kanisani si mna sadaka za umisheni? Kwenye sadaka ya umisheni zingatia. Unajua kuna mambo tunayafanyaga imradi tunafanya, yani kama desturi. Tumeacha kuyafanya kiroho.
Nawaambiaga watu, unaweza ukafanya mambo makubwa. Maximilian, chukua hii. Unaweza ukafanya mambo makubwa. Mungu akubariki. Unaweza ukafanya mambo makubwa yakakupata, yakakutokea. Sema amina. Acha kujidharau. Acha kujidharau. Aliyeko ndani yako ni mkuu sana. Aliyeko ndani yako ana nguvu nyingi sana. Aliyeko ndani yako ni tajiri sana. Niliwahi kuambia watu, nikasema tunaamini sana kwamba umaskini ni sehemu yetu. Nikasema lakini kuna wengine mkija kwenda mbinguni, kama mbinguni kuna fimbo mtakuja kuchapwa sana. Maana yamkini ulikusudiwa kuwa tajiri sana duniani, na Mungu alitaka kupitia utajiri wako kazi yake iende sana, lakini ukadimbadimba ukafa maskini. Kwa hiyo kama mbinguni kuna fimbo, lakini ni mawazo yangu, kama mbinguni kuna fimbo, kuna wengine mnakuja kuchapwa sana. Hebu Mungu akutie nuru kwenye ufahamu wako. Bwana afungue ufahamu wako. Vuka mipaka uliyowekewa. Vuka vikwazo ulivyowekewa. Vuka ukuta uliowekewa. Vuka magongo uliowekewa. Vuka hiyo mipaka. Vuka, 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 vuka huo mpaka. Vuka huo mpaka. Vuka kwa jina la Yesu. Vuka kwa damu ya Yesu. Vuka, nasema vuka. Simama kwa miguu yako. Tumwabudu Bwana alafu tuombe. Wangapi wanasema nataka kuvuka? Nataka kuvuka. Wangapi wanataka kuvuka? Vuka kila aina mpaka, vuka kila aina mpaka. Wangapi wanasema nimebarikiwa na ujumbe huu? Naomba Bwana unitie nguvu. Jana ilikuwa ni siku ya uponyaji. Watu wengi jana mmepona kabisa. Mmepona, mmepona. Leo tunavuka mipaka ya uchumi. Mipaka. Mambo muhimu ili ujue namna ya kuvuka mipaka. Mambo ya muhimu ambayo sikukutajia ili ujue namna ya kuvuka mipaka. Jambo la kwanza, lazima uelewe wapi umetoka. Wapi umetoka. Jambo la pili, elewa wapi Mungu anakupeleka. Kuna watu wako hapa hawajui wanakoenda. Hajui. Lazima ujue. Amen. Wewe sio kipofu. Lazima ujue unakoenda. Jambo la tatu, lazima upate ufunuo wa aina ya maisha ambayo unatakiwa kuyaishi ili ufikie kusudi. Upate ufunuo wa aina ya maisha. Kila kusudi lililoko mbele yako lina aina yake ya maisha. Sema amen. Kila kusudi. Mtu akitaka kuwa daktari lazima asomee nini? Udaktari. Huwezi ukaenda makenika ukajifunza magari alafu unataka uwe daktari Muhimbili. Haiwezekani. Kweli si kweli? Maana yake ni nini? Lazima upate ufunuo wa maisha unayotakiwa kuyaishi kulingana na kusudi ulilonalo. Leo tunaendelea kuvuka mipaka. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, Kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili. Sini wewe, sini wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili. Imba unamaanisha, sini wewe Yesu, sini wewe wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu, sini wewe wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili. Sini wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, Yesu wastahili Yesu. Sini wewe Baba yangu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili. Sini wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wa kuheshimiwa. Sini wewe Yesu, sini wewe Yesu wa kuheshimiwa, wastahili Yesu, wastahili Yesu. Pokea sifa zote, pokea sifa zote. Bwana pokea, pokea sifa.
Zote, pokea sifa zote, pokea sifa zote, pokea
Karabashandarabasekete Yandara baba Shindala baba Shindala basekete sika
sifa zote, pokea, pokea sifa zote, pokea sifa zote.
Shindala sakataraba Shakamandorobo sikarabas Indala baba barikandara basekete Shatarabasikandarabasakata. Amen. Amen. Nataka tukavuke mipaka kwa imani. Haya ni maombi ya imani. Haya ni maombi ya imani. Na naomba unapoomba maombi haya, omba unamaanisha. Na wengine mtaanza kuona mnavuka mipaka kwenye ulimwengu wa roho. Wengine mtaanza kuona mnavuka mipaka. Kuna mahali ulikuwa umekwama miaka mingi. Utaona tunapoomba unapata mpenyo, alafu unavuka huo mpaka. Sema amen. Sema Bwana Yesu kwa sauti, Bwana Yesu, jioni ya leo niko mbele zako, niko mbele zako.
Jioni ya leo niko mbele zako,
Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, niko mbele zako, niko mbele zako, ninakuamini, ninakuamini, ninakuamini wewe peke yako, ninakuamini wewe peke yako,
Yesu, Ee Yesu, kwa jina lako na kwa damu yako, kila mipaka niliyowekewa kwenye uchumi wangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uzao wangu, kwenye huduma yangu, kwenye utumishi wangu, kwenye maisha yangu ya kiroho na ya kimwili, kila mipaka, kila mipaka, kila mipaka niliyowekewa, wanaoanguka wasaidieni. Kila mipaka niliyowekewa kwenye tumbo langu, kwenye uzao wangu, Bwana Yesu, siku ya leo ninaivunja, ninaiharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mipaka, kila mipaka, kila mipaka niliyowekewa, inayozuia mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu, inayozuia hatima yangu, inayozuia afya yangu, inayozuia uchumi wangu. Kila nikipambana sipati nafasi, sipati mpenyo. Jioni ya leo, huo ukuta, hiyo mipaka ninaiangusha, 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 ninaiangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mipaka kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye mipango yangu inaanguka, inaanguka. Angusha, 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 angusha kwa jina la Yesu. Omba mpendwa, omba, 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 omba. Haya, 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 haya. Ikalaka rika zikalalaria kwa damu ya Yesu. Kila aina ya ukuta, kila aina ya giza, kila aina ya giza, mipaka niliyowekewa kwenye ulimwengu wa roho, mipaka ya maanguko, mipaka ya uovu, mipaka ya mabaya iliyokusudiwa, ninaiangusha, ninaiangusha, ninaiangusha. Hebu omba tena, hebu omba tena, hebu omba tena. Kuna watu wanaangusha kweli kweli, kuna watu wanaangusha kwa imani. Angusha, angusha, wewe si wa kawaida. Omba, omba, omba. Usiombe kikawaida kawaida wewe, usiombe kikawaida, usiombe kikawaida. Unajua kuna watu wanaweza wakawa wameshikilia maisha yako kuliko unavyodhani. Wamekaza, wameshikilia sana, kama kufunga wamekufunga sana, hawataki ufunguke. Wamekamata ufahamu, wamekamata akili, wamekamata macho, hawataki upate ufahamu. Hebu angusha. Hayana boria, yanabaria, yanabaria, yakandara, yaparika, yanabaria, yakalaria, yanabakoria, yanabaria, yanabaria, yanakata, yapapa, yanabara, yanabaria, yanabaria, zikandararia, yanabarika, yanabaria, tanda baba, tanda baba, tanda baba, tanda baba, riaparika, riaparia. Kila aina ya mipaka niliyowekewa, kila aina ya mipaka niliyowekewa, kila aina ya mipaka iliyowekwa mbele yangu inayonizuia kule ninakoenda, inayozuia kule ninakoenda, riabaria, riabaria, rianaba, rianaba, riakata, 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 riatatatata, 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 riapapapa. Wanaachia, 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 wanaachia. Watake wasitake, wapende wasipende, wakubali wakatae, wanaachia, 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 wanapigwa, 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 wanapigwa. Riabaria, riala, riala, kakaka, riala, rika, rinanana, zinabalele, ranabaria, rianabaria, riakana, rikababa, rianobosa, riabaria. Omba, omba, omba. Ninaona watu wanaomba, ninaona watu wanaomba, wanaachia, wanaachia, wanaachia uchumi, wanaachia ndoa, wanaachia, wanaachia. Riababa, rianabaria. Omba, omba, omba. Riana baba, riana baba, riana baba. Daka moto wa maombi, daka moto wa maombi, daka moto wa maombi. Riababa, riana baba, daka moto. Kuna watu wanadaka moto, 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 moto. Ay, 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 ay. Riana baba, jiachie, jiachie. Kuna nguvu inatembea, kuna nguvu inatembea, kuna nguvu inatembea. Wahudumu muwe macho, mashemasi muwe macho. Kuna nguvu inatembea. Hivi ninavyotamka, kuna nguvu isiyo ya kawaida. Aya, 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 hiyo, hiyo, hiyo. Tembea, tembea, tembea. Riaba baba, riaba, riaba. Watu wanadaka moto, watu wanadaka moto, watu wanadaka moto, watu wanadaka moto. Daka moto wa roho, daka moto wa roho. Zinda baba, riana, riana. Ah, riana baba. Wanaachia, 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 wanaachia. Daka, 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 daka moto, daka moto. Haya, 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 haya. Wanaachia, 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 wanaachia. Omba, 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 omba. Wanaachia, wanaachia. Omba, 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 omba. Wanaachia, wanaachia, wanaachia. Haya, ya, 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 haya, ya. Yaraba, yaraba, yaraba. Wanaachia, wanaachia. Wakubali, wakatae, wakubali, wakatae, wakubali, wakatae. Majini, mapepo, mizimu, maagano, toka, toka. Haya, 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 haya. Yana baria, yana basi. Omba, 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 omba. Wanaachia tumbo, wanaachia uzao, wanaachia tumbo lako, wanaachia mgongo, wanaachia miguu, wanaachia, wanaachia, wanaachia. Ah! Haya, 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 haya. Wanapiga, wanapigika, wanapigwa, wanapigika, wanaanguka, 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 wanaangukiana. Walikulogea makaburini, walikulogea vilingeni, walikulogea njia panda, walikulogea ziwani, walikuzolea. Haijalishi aliyekuloga alikufa, haijalishi aliyetamka maneno mabaya juu yako alikuwa na nguvu juu namna gani, leo anapigwa, anapigwa. Haya, haya, haya. Maandiko yanasema watu wangu wamenaswa kwenye mashimo, hapana asemaye rudisha. Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe anasema watu wangu wamenaswa kwenye mashimo. Mungu anasema biashara za watoto wangu zimenaswa kwenye mashimo, ndoa zao zimenaswa kwenye mashimo, hapana asemaye rudisha. Lakini jioni ya leo tunasema rudisha, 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 rudisha kibali, rudisha heshima, rudisha, rudisha pesa yangu. Mimi si maskini. Shetani sikia, kuzimu sikia, mimi si maskini. Mungu hakuniumba ili niwe maskini. Shetani ananidanganya, nimekuelewa. Achia maisha yangu, achia, achia, achia. Daka moto, daka moto, daka moto. Hebu kimbia, njoo hapa mbele, njoo, njoo, njoo mbele haraka. Zinda baria, omba, omba, omba.
Njoo kunaomba, kuna nguvu inatembea. Zina Maria, Riana Baba. Njoo hapa mbele. Endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe si maskini, wewe sio mtu wa magonjwa. Magonjwa sio sehemu yako. Omba kama unaweza. Omba, omba, omba. Omba, nimekuita hapa mbele ili udake moto wa madhabahu. Nimekuita hapa mbele ili udake nguvu za madhabahu. Nimekuita hapa mbele uwe connected, uwe connected, uwe connected. Haya, haya, haya. Toka, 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 toka. Haya, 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 nenda. Haya, achia, achia. Fire, fire, fire. Daka moto, daka moto, daka moto, daka moto, daka moto, daka. Saidia watu, saidieni watu nyie. Nguvu za Bwana nyingi, saidia watu. Daka moto, daka, daka, daka moto. Yanda balia, yanda baba, yanda baba, yanda. Daka moto, daka, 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 daka moto, daka moto, daka moto, daka moto, daka, daka moto. Haya Maria, zina ba, daka, daka, daka moto, daka moto, daka, daka, daka moto wa roho, daka, zina ba, zina ba, zina ba, zina ba, zina ba, zina ba, zina ba. Haya, haya, haya. Ewe giza toka, toka haraka, toka haraka giza, toka, toka. Wahudumu saidia watu, toka, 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 toka. Saidia, saidia. Watu wanafunguka, watu wanafunguka, watu wanafunguliwa. Saidia watu. Rianda basia, rianda basia. Hapa wahudumu njoo hapa. Nguvu zinatembea, nguvu zinatembea, nguvu zinatembea. Enyi majini, enyi majini toka, mapepo toka, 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 kwa jina la Yesu, toka haraka, toka, toka haraka, toka. Haya masia, nguvu zinatembea, nguvu zinatembea, nguvu zinatembea, nguvu zinasaidia. Endelea kuwaombea hao. Riana basika, ewe mapepo, ewe majini, toka, toka ndani ya binti huyo, toka. Ninakuamuru, ninakuapisha, una mamlaka. Get up! Haya masia, riana baria, riana basika, riana baria, riana baria, riana baria, riana baria, zina bakata, riana basia, riana basia, daka moto, daka, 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 ja, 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 ja. Kuna nguvu inatembea juu yako. Pokea, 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 pokea. Iya zina boria. Ja, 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 ja. Ja, nguvu sio ya kawaida. Ja. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna nguvu imeshuka juu yako, kuna nguvu sio ya kawaida. Mipaka inaanguka, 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 inaanguka hiyo mipaka, inaanguka hiyo mipaka, inaanguka hiyo mipaka, inaanguka hiyo mipaka, inavunjika hiyo mipaka, inavunjika hiyo mipaka. Haya, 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 daka moto, daka moto, daka moto, daka moto, by force, by power, by force, by power. Zina Maria, zina Maria, zina Maria, daka moto, daka moto, daka moto, daka moto, daka, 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 moto maradufu, daka, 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 daka tena, daka, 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 nguvu za ajabu, daka, daka, pokea, pokea, pokea tena, pokea zaidi, pokea kiwango kipya, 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 daka, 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 zina barika, linda baria, zina bakata, zina barika, katika jina la Yesu. Haya mipaka
Haraka haraka. Nasema na wewe. Haya, ondoka. Fanya haraka. Naongea na wewe. Get out. Nakuona. Ninakuona. Toka.
Pigwa kwa moto.
Fire.
Toka.
Nakuona.
Toka kwa moto.
Umenitesa vya tosha. Utajificha. Toka.
Toka, mwachie tumbo lake.
Haya, nakupiga moto.
Pigwa kwa moto.
Toka. Toka.
Pigwa.
Haya, haya, haya. Wewe naongea na wewe, wewe sikia. Wewe naongea na wewe. Nakupiga moto. Haya, teketea. Toka. Mwachie mwanamke huyu. Usirudi tena. Endelea kumwombea ufahamu. Baba, katika jina la Yesu, I declare the healing in this boy. Jesus name. Uponyaji wako Bwana ukatembee kwa mtoto huyu pale alipo, atakapovaa nguo hii kukatokee uponyaji. Mtoto umepona, umepona kabisa, na utakuwa vizuri, na utakuwa na afya nyingi. Afya itakuwa nyingi sana.